Hatutaki maneno ya kwenda kukomboa na kurokota watu kuja kuingilia mikutano ya watu, kwa sababu una uhuru wa kufanya siasa yako vile wewe mwenyewe unataka, na kiongozi yeyote ambaye anataka kufanya siasa ya uchafu kama hiyo, sisi hatuwezi kukubali. Na kunyamaza, tumenyamaza ni kwa sababu sisi tunaheshimu sheria na tunaheshimu katiba, lakini haimaanishi tutaendelea namna hiyo. Waelewe kabisa, haimaanishi tutaendelea namna hiyo. Kama huo ndio mchezo wanataka kucheza, tuko tayari hata huo kucheza na tutaucheza sawa sawa. Wajiheshimu, wafanye siasa yao kwa heshima na wakae na heshima kwa wengine. We chose democracy, we chose multi-party democracy, which means every party, kila chama, hata yangu mimi mwenyewe, hata ya rais na ya wengine, wako na haki kwenda mahali popote Kenya hii kuzungumza na wananchi, lakini kwenda kulipa watu usiku kutafuta pesa, eti watafute kisu na wengine kuua watu wengine. Niliona wakati tulikuwa na by election za ile Nyamira, mjumbe moja kutoka hapa wa UDA eti anatembea na watu na gari ambazo hazina number plates na mishale na mpanga kujaribu kuua watu. Ninawaambia hivi, anisikize kwa makini. Hiyo maneno tumemaliza sasa na ikome, tumalizie hapo, kwa sababu kuanzia sasa kuendelea mbele, kama hayo ndiyo maneno wanataka, tutawafundisha vile inafanywa. Sawa sawa. We will not accept. I will not be intimidated at home. I will not be. And this nonsense must come to an end. Upuzi kabisa waje. Hakuna mtu, mimi wacha niwaulize hapa kuziba mitoti kamba boli. Mimi nimetuma watu kwenda huko Sugoi kuinterfere na mambo ya huko? Nimetuma watu kwenda kwingine kuingilia mambo ya wengine? Mbona sisi tuingiliwe tukiwa hapa nyumbani? Eti unajaribu kunitisha hapa, kututisha hapa.